Na sisi watu wa Kakamega tumeona maendeleo mengi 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 kabisa, na hiyo tunakushukuru. Maendeleo umeletea watu wa Kakamega, maendeleo mingi, na nina furaha project zile ambayo tulianzisha wakati ule, mwenyewe umeamua hizo projects zimalizike ili wananchi wapate furaha kubwa, si ndio? Pili, vile nyinyi mnajua, mimi nimeingia broad based government, na nimeingia broad based government wakati Raila alikuwa hai, na Raila akaenda akatuacha hapo na Mheshimiwa William Ruto.
Kwanza kabisa nakushukuru kwa ziara yako ya maendeleo hapa. Tumekuwa pale Nderema, umelaunch mambo ya stima. Hivi sasa umekuja hapa kuzindua soko kubwa sana hapa Malaha, na mimi nitashirikiana na wewe Mheshimiwa Rais kuhakikisha Kakamega inaenda mbele. Nakushukuru sana kwa kazi ambayo unafanya pale Bukhungu. Mimi najua mwaka ujao mambo ya African Cup of Nations lazima Bukhungu pia iandae michuano hii. Kakamega hoye! Pili, nashukuru sana kazi ambayo unafanya pale level 6. Nimekuwa pale juzi, contractor ameniambia kwamba by end of August mwaka huu itakuwa imekamilika. Mimi nitakualika tena Mheshimiwa Rais ili ukuje uzindue rasmi Kakamega level 6 hospital hapa. Na hapa Kakamega Mheshimiwa Rais, form ni broad based. Na mimi nataka kuhakikishia hapa sisi kuanzia kwa kiti ya MCA kwenda kwa mbunge, kwenda kwa women rep, kwenda kwa senator, kwenda kwa governor hadi president, tutachagua broad based.
Harambee! Boss, mimi sina maneno. Unajua hii sehemu ilikuwa ya Raila Amolo Odinga, lakini ile maendeleo umeanza kulete hapa, wewe ngojea 2027 tutajaza kikapu. Muko tayari kujaza kikapu? Na wale wengine wa Munyoro na nani na nani wakija hapa.
Vidole mbili ya Mheshimiwa Ruto, pigia saluti, pigia saluti, na mbili na mbili na mbili. Your Excellency, hao watu wanasema ukweli wanapokuambia two term watakupatia. Sababu ni moja. Your Excellency, hao watu umewainua. Hii soko inasabu watu wawili, watu wa Mumias East na watu wa Navakholo. Umeunganisha hao ni kitu moja. Nasema asante Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Mimi nataka nikushukuru kwa ile kazi unafanyia watu wa Kakamega. Tumekuwa na marais wengi sana katika Kenya hii, katika taifa letu la Kenya, lakini maendeleo ilikuwa huku upande wa magharibi na Kakamega haifiki. Lakini sasa ukiangalia Kakamega imekuwa construction site. Kila sehemu kunajengwa nyumba, kunajengwa soko, kunajengwa barabara, kunajengwa maji. Hata ule kule kwangu Likuyani juzi umenitangazia barabara mbili za kuweka lami na tunakungoja ili ukuje uzindue. Yetu ni kusema tu kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu sababu miaka yetu ya watu wa Kakamega iliyoliwa na nzige kupitia kwako anarejesha. Asante.
Ruto, baraza. Na sisi watu wa Kakamega kwa mara ya kwanza ndio tunaona manufaa ya kuwa ndani ya serikali, si ndio? Kwa hivyo hatutapanga kutoka ndani ya serikali, tunapanga kukaa ndani ya serikali, kuendelea kufanya kazi na rais siku zote mpaka kura ya 2027 na tukiendelea mpaka 2032, si ndio? Na kazi ya serikali ambayo inaendeleshwa na President Ruto haiko hapa peke yake, hapa Malaha peke yake. Hata kule Matungu kazi inaendelea. Kuna hostels ambazo zinaendelea KMTC ambazo zinaendelea, contractor on site, materials zinamwagwa, kazi inaendelea. Pia tuko na TVET ambayo iko Matungu campus inaendelea. Pia sokoni kama hii yenye amefungua hapa inaendelea Matungu. Tunafanya kazi pamoja na gavana wa Kakamega Mr. Italanyi ili hiyo iendelee.
Huko Butere wananchi waliamua au wanaenda kuunga Ruto mkono 2027 na tuko two term. Hapa Malaha nyinyi mko wapi? Mko two term ama mko wapi? Hebu onyesha kama uko two term.
Your Excellency, mimi nilikuwa shahidi wakati ule ulikuja hapa ukaweka taa, ukaja hapa ukaweka barabara. Leo hii umekuja hapa umeweka sokoni. Kwa sababu ya hiyo umeitwa majina kwa sababu yetu, kwa sababu umeleta maendeleo mengi hapa Western, na kwa sababu ya hiyo umeitwa hiyo majina umetuambia hapa. Your Excellency, tuko tayari kulipa 2027 abandu bemala kuweza kulipa Mheshimiwa William Ruto.
Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Mumias East, mimi nataka kukukaribisha hapa. Tunataka next year 2027